Na nielezee tena. Asanti. Halo, halo. Kesho ile imebaki sasa. Campaign tumefanya, interview tumefanya. Ile imebaki ni nyinyi muidhinishe. Ndivyo rais wa tano Raila Amolo Odinga achukue usukani kwa nchi yetu. Analeta ukombozi wa tano, ukombozi wa kiuchumi. Mimi nawaomba kura zote kutoka nyumba zenu, familia zenu, kutoka mitaa yote, kutoka nchi yote, sababu tunazungumzia nchi yetu ya Kenya. Kura zote kwa Raila Amolo Odinga. Ningependa point ingine moja ni ya kwamba sisi kama Azimio, kazi yetu ni kuunganisha Wakenya bila misingi ya kikabila. Kazi yetu ni kuwapatia huduma bora kwa kila sekta. Lakini tuelewane, bila kupambana na ufisadi hatuwezi tukampatia huduma, na Kenya imo hatarini kunyongwa na makateli ya ufisadi. Nawaomba tuokoe Kenya yetu na kura zenu. Nionyeshe kura ya baba. Asanteni. Halo, kwa wamama wa Kenya, nataka kuwakumbusha, ukiniona hapa kama mgombea mwenza, ujue ya kwamba kinara wangu amepatia heshima wamama wote. Anasema tumetosha, na ndio akatualika tuwe ndani ya presidency. Wale wengine wanasema watatufikiria kesho. Wacha tufuate yule amepatia heshima kwa wamama wote. Mimi nataka kusema kinara wangu ni mtu wa heshima, ni mtu wa kufikiria Wakenya. Tafadhali mtupatie kura zenu, na bila kupoteza wakati nirudishe hii kwa Junet alete mtu wa kumtumbuiza. Asanteni.
Asante sana. Asante Deputy President. Haya, huyu naibu wa rais, sio naibu wa rais. Wangapi wanasema mama ametosha kuwa naibu wa rais? Nione kwa mkono. Tuweke mkono juu. Nairobi oye! Sasa naomba tutulie. Nataka kuleta msanii ambaye amebobea Afrika, bara la Afrika na dunia mzima. Anatoka Tanzania, ambaye anaitwa Diamond. Anaitwa Diamond. Anaitwa Diamond. Anaitwa Diamond. Haya.
One, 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 one. Everybody on your 1, 2, 2. I say, Raila Babala, Amolo Babala, Odinga Babala, Martha Mama Lao, hey, Raila Babala, Amolo Babala, Odinga Babala, Wasafi chama, si, hoja ngoma kwa ngoma ni kopo kopo. Leo ndani tokesha popo, watasambazia moko moko, moja baridi. Ah, mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki hasa twende kisambu kile sambamba, hapo vipi inatamba, inogile inabamba, basi chanika. Mbona wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana. Hoya Raila babalao, Amolo babalao, Odinga babalao, Martha mama lao, Martha mama lao.
Magufuli babalao,
Twende turuke wote wote, 1 2, turuka. Ati mselema, ati cheselema, mwambie Nyangema lisimo we amefasibifu mseleleko, amebaki masononeko. Kwanza kuja kati, kisha vua shati, cheza kama monkey, yuko.
Kidangi. Tumewachapa. Akichomoki kimewanasa, wana tapa tapa. Chizi kalogwa tena, chizi kalogwa tena. Hoya Raila babalao, Amolo babalao, Odinga babalao, Martha mama lao. Hey. Are you ready now?
Magufuli babalao, Majaliwa babalao,
Wote, moja, mbili, 1, 2, 2, 1. Zuka ukipanda na ili shati navua. Zuka ukipanda na ili mbuta navua. Mwenzenu navua. Tazama navua. Kenya navua. Hoja basi napiga yope. Wanapiga yope. Ona napiga yope. Wanapiga yope. Tola. Nairobi napiga yope.
Ninapiga yote, mama napiga yote, wewe napiga yote.
Kama unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu nione. Weka mikono miwili juu. Kama unasema unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu. Alafu shusha chini, pandisha tena juu. Chini, pandisha tena juu. Chini, pandisha tena juu. Alafu pelekea kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Haya. Basi.
Mwaga maji tucheze kama kambale.
Wewe wote, 1 2 2, luka.
Leo ni Vanny Boy yupo na mtoto atandale.
Aba 1 2 2, tuongeze amaboko. Amagulu. Tuendete amaboko. Si amagulu. Basi tupu tupu down. Mmechoka eti? Mmechoka eti? Yes.
Nataka kualika the incoming president of the Republic of Kenya, His Excellency President Raila Amolo Odinga aje kwa stage sasa. Mkaribishe.
Wekeni mikono juu kumpokea rais. Wekeni mikono juu.
Anataka anachukua anaweka wa Raila anakuja kucheza.
Mwambie basi. Alafu mpigeni makofi. Basi leka wa. Mzee wangu nakuamini. Wewe anachukua, anaweka. Anachukua, anaweka. Wa. Raila Odinga anafanyaje? Anachukua, anaweka. Basi. Baba, nataka nikuambie vijana wanakuamini sana, nchi inakuamini sana, na wewe ndio rais wetu unayefuata. Kweli sio kweli? Kama unampenda Raila Odinga, weka mikono miwili juu hivi. Weka mikono miwili juu. Alafu nataka wote tumpigie makofi.
Pole pole, weka vitu chini. Halo, halo, vijana, tupo site, kata simu. I think I need a big one. I need Kenya hoye! Kasarani hoye! Asanteni sana. Halo? Asante. Asante sana. Nataka kwanza kunena na dunia mzima, alafu nitasema machache baadaye kwa Kiswahili. Niendelee? Niendelee nisiendelee? Sasa hapana, hapana, wacheni hiyo. Sawa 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 sawa. Sawa sawa, itosha. Tosha vijana. Fellow citizens, thank you for keeping the flames of freedom alive in our country. Thank you also for standing with me in the many years of struggle to liberate Kenya. Thank you for the battles you have fought together. The journey has been long, but I have not fought alone or felt lonely. You have fought together. But allow me to take this very special moment to convey my very personal and deep gratitude to my family and the entire Odinga family for their enduring spirit in difficult, upsetting and tragic times. Through the times, they have kept powering through and lived up to the Jaramogi Oginga Odinga's mantra that freedom has a price. I also want to thank my fellow compatriots in the struggle. Thank you for keeping the faith. Thank you for fighting the good fight. I wish especially to thank the strongest human being known to me, Her Excellency, Dr. Ida Betty Anyanga Odinga, the pillar of our family and the secret weapon to our combined strength. Ida is the mother of our four children, Fidel Odinga, Rosemary Akeyo, Raila Jr., and Winnie Imgad Chogo. The four are all different in character, but are all endowed with the strength of their mother, Ida. Every time they put me behind the bars in the 80s, they thought they had stopped the fight for Kenya, only for them to meet an even more relentless fighter in the person of Madam Ida Odinga, a fighter as determined as only a mother can be for her children. Nothing can stop the power of a good woman fighting shoulder with shoulder with an engineer. However, in this election, Mama Ida Odinga's children are you, the people of Kenya. Fellow Kenyans, by voting in our next deputy president, Madam Martha Wangari Karua, you will have a complete army to fight for you and our country. Martha is a freedom fighter. She stood for the right of the people of Kenya. She had paid a price for it. She has stood straight even at the times of great difficulties. That is something you won't find on the other side. There are neither fighters nor fighting spirit on the other side. There is no known fight to make Kenya a better place that has been led by the people on the other side.
The fighters for a better Kenya are on this side. Wako hapa Kasarani leo. Fellow Kenyans, Wangari and Amolo are not simply running to win an election. You are running to make Kenya a first-class global democracy and an economy. You are running to build a Kenya of hope and opportunity. A Kenya not of 45 individual tribes, but one big Kenyan tribe. My dear Kenyans, I am here today to declare a celebration, but also sound a battle cry. As Christians hymnals tell us, the long dark night is almost gone, and the morning soon will break. We are on the verge of a great victory. I, Raila Amolo Odinga, have seen Canaan, the land of milk and honey, the land of no woman cry. I have seen the promised land, the land of the redemption song.
From the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We
August 9th marked the seventh multi-party election in Kenya. Historically, the number 7 is a symbol of completion and a new beginning. God rested on the seventh day after completing his work. Joshua went around the wall of Jericho 7 times for the wall to fall and pave way for a new beginning. Pilgrims to Mecca walk around Al-Kaaba 7 times to achieve a healing and reconciliation with Allah. On the seventh multi-party election on Tuesday, we will mark the year of completion and new beginnings. I must remind you also that we started this struggle on Saba Saba Day, the seventh day of the seventh month of 1990. On that day, we declared that the walls of dictatorship must fall, the walls of corruption must fall, and the walls of impunity, injustice, and exclusion must fall. On Tuesday, we complete what we started on Saba Saba Day, and destiny has appointed the seventh multi-party election at the date of this completion. My dear Kenyans, the question we face today is, who has a safe pair of hands to complete what we started on Saba Saba Day? Whose hands will dismantle the bandit economy of corruption? In whose hands are your families safe? When you look at your children, who do you feel will really make sure that you have the ability to give them the best that they deserve? Who do you feel will ensure the unity of the country no matter the election results? Is it the man who shook the hand of his bitter rival and brought a national reconciliation and healing, or the hand of the warmonger, who is a deviant and a convicted thief? Which hand will you trust to deliver the social protection for the poor? The Auditor General tells us that 8 billion shillings, sorry, I'll repeat. The Auditor General tells us that 800 billion shillings is stolen every year through corruption. 800 billion shillings is twice the economy of two of our neighbors in the East African community.
Who do you feel is best qualified to dismantle this cartel of thieves? Dear Kenyans, people have asked us how we will give 6,000 shillings to poor families. Hello? Hello? I repeat, people have asked us how we will give 6,000 shillings to poor families. But that is the wrong question. The question we should be asking is how a few corrupt people got to be paid 800 billion shillings every year from our budget. How did the government afford this? How did these people con us? If we could afford to pay 800 billion to con men, we can afford to pay a mere 6,000 shillings to known and real Kenyans struggling with life. What these families need is a direct injection from government. These families need direct government funds to feed their children. So, in the first 100 days, my government will begin paying 6,000 shillings to families living below the poverty line. Stop until they reach a place where they can feed their children without our help. This is what we are calling social protection program. Fellow Kenyans, as you go to the ballot on Tuesday, I want you to know that we as a country are at inflection point. Either something very good will happen or something terrible will happen. You my people go. Today I repeat the same declaration. Let my people go. Free them from bondage of thieves. Free them from the bondage of liars. And free them from the chain links of corruption. Dear Kenyans, we are soon entering Canaan, and there are few rules we will have to observe. In Canaan, we must embrace reconciliation. We cannot get to Canaan a divided nation that is half bitter and half happy. In my government, there will be no revenge. I pledge to be the president of all. I have made this decision because I did not choose my liberation cause. The liberation cause chose me. And when I was tempted to run away from it, the cause always found me. This is why I always found a place in my heart to reconcile. I shook the hand of Mzee Daniel Toroitich arap Moi in March 2002, of President Mwai Kibaki in February 2008, and of my brother President Uhuru Kenyatta in March 9, 2018. And at this stage, I want to pay tribute to President Uhuru Muigai Kenyatta for showing statesmanship and embracing dialogue and agreeing to work together for the betterment of our country. I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. I will shake their hand if I win, and I will shake their hand if I don't. And I will do it because I love Kenya more than I love Raila Amolo Odinga.
Kenyans, the election is a mere 3 days away. Make arrangement to vote on the 9th. Let us vote early. Let us win early. I need the vote of each and every one of you. Listen to me now. Choose your president yourself. Peace be with you all. God bless you. God bless this election. And God bless this our land and nation. Asanteni sana. Hello? Nimesema kwa Kimombo. Nataka kusema machache tu kwa Kiswahili. Tulikuwa katika uwanja huu wa Kasarani tarehe 10 mwezi wa Disemba ya mwaka jana. Siku hiyo nyinyi mlinipatia mimi ruhusa niendelee na mambo ya kampeni. Tumezuru Kenya mzima, pembe zote za Kenya, kutoka kule Mandera hadi Vanga, kutoka Turkana hadi Lamu, kutoka Busia hadi Masalani, kutoka Migori mpaka Moyale. Wakenya wameniambia mimi ya kwamba punda imechoka, punda imechoka, inataka kushusha mzigo chini. Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa tunataka punda teremshe mzigo tarehe 9 wiki ijayo, tarehe 9 punda ataweza kuweka mzigo chini ili apate pwani. Tumesema tuko na adui wanne wakubwa kama Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Hatuwezi kumanyana wale watatu wa kwanza kabla tujaua adui watatu wanne ambaye anaitwa ufisadi. Ufisadi, ufisadi. Ndio sababu tumesema sisi tutasimama imara na Wakenya tumalize ufisadi katika taifa letu. Tumesema tunataka Wakenya wasimame imara. Mimi na mgombea mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua tutafanya kazi kwa umakini kwa taifa la Kenya ili tuweze kukomboa Kenya kwa janga la ugonjwa, ujinga na umaskini. Vijana wetu wataweza kupata ajira. Tumetangaza ya kwamba kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu watasoma bila malipo yoyote. Tumesema vile vile kwamba wakimaliza ajira, wakimaliza masomo yao watapata ajira sawa sawa kulingana na masomo yao na ujuzi yao, ili waweze kuinua hali yao ya kimaisha na wasaidie wazazi wao. Tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Tumesema wale wa jua kali watapata msaada kwa serikali na watu wa bodaboda.
Watapata msaada kutoka serikali. Tutawatambua ujuzi yao, inaitwa tutawapatia shahada ya jitihada, recognition of prior learning certificate. Tumesema tutasaidia wakulima wetu, ukulima tutaimarisha, wakulima tutawapatia msaada kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Bei ya mbolea tutashusha kutoka 6,000 kwa gunia hadi 2,000 kwa gunia. Tumesaidia wakulima wa kahawa, wakulima ya majani chai, wakulima wa ngano, wakulima wa mahindi, wale wakulima wa miraa, wote watapata msaada kutoka kwa serikali. Wafugaji watapata msaada kutoka kwa serikali. Kwa hivyo tutainua uchumi wa Kenya, tutajenga viwanda ili Kenya inuke, iwe nchi ya kiviwanda, ili vijana waweze kupata ajira zaidi. Kwa hivyo Azimio la Umoja inasimama na Wakenya. Tutaka Wakenya waamuke pamoja na watembee na Azimio pamoja. Sasa mimi nauliza, tarehe 9 kesho kutwa, nataka nyinyi mrauke alfajiri. Wangapi watarauka alfajiri? Nione mkono hapa. Kupiga kura kwa Azimio kote katika taifa lote. Tunataka kuona kama tunapata wabunge wengi katika bunge ya kitaifa na bunge ya kaunti. Tunataka majority wawe wana Azimio, sawa sawa. Hapa Nairobi nataka niwe na gavana ya Azimio la Umoja, ndiyo tuwezeshe mimi kutoa huduma kwa wakazi wa Nairobi. Gavana nataka awe Bwana Polycarp Igathe, Nairobi. Mtampigia kura? Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Na inawezekana. Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi, na inawezekana.
Lero, lero, ni lero.
Shikilia sema. Tushuke kwa jukwaa kwanza, tushuke kwa jukwaa kwanza, tushuke kwa jukwaa kwanza, tushuke kwanza.
Halo, halo, vijana mpo? Vijana mpo? Tokeni hapo. Sasa leo katika kiwanja ya Kasarani tunataka leo tuzindue ile Rauka Operation Firimbi Movement. Tumeelewana vizuri? Wacheni kupiga firimbi kwanza. Wacheni kupiga firimbi kwanza mpaka tuelewane. Sawa sawa. Firimbi iko mara mbili. Iko moja ya kufukuza wezi na kumaliza ufisadi, na ile ya pili ni kufanya watu warauke alfajiri tarehe 9 Saa 10 waende kwa vituo kupiga kura. Sawa sawa. Kwanza ili ya kufukuza wezi, watasema huyo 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 mwizi huyo huyo mwizi huyo. Hiyo inapigwa namna hii. Hapana piga, hapana piga kwanza, hapana piga yenu. Hiyo inapigwa namna hii. Halo, hapana piga, ngojeni kwanza. Hiyo ya pili ya kurausha watu inaenda namna hii.
Wote tuseme baba, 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 baba. Wote. Bado, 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 bado. Vas, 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 vas. Nataka tuseme kwa sababu ya Mama Martha sasa. Sema Mama Martha, Mama Martha, Mama, Mama, Mama Martha, Mama. Leo tunahitimisha, kinachofuata wote tunaenda kupiga kura, si ndio? Tunapiga kura kwa nani? Shindi kwa nani? Tunampigia kura nani? Wanaosema watampigia kura, weka ngumi juu, alafu ipeleke ngumi kushoto, kulia, kushoto, kushoto, kushoto. That's what you have. Wewe tunakanyaga, kanyaga kama pigo za unafiki, kanyaga kama mbea sio rafiki, kanyaga kama fisi ana akolesha kanyaga wasewashebu kudandia klabu kumbomba bia sekun vibishof asa twende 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 go wala tena uzushi mashamu fake nuksi kudadade maufi bakama ex we kanyaga kama nalicheza zangu wale wako dau. Vas, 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 vas. Chapa nyingine na Salina lokote. Usukina kutute. Rabetekana. Otela minana kwa. Salina loko. Na mutukia chibude. Watakaule. Wote kule.
Les MVP,
Watoto launi. Oya, sukuma. Wasala washa moto. Sukuma. We. We. Asa sasa shuma kayoko. Zayoko. Yani kama unashamba boko. Yani boko. Wape sasa. Wape. Wape sasa. Sasa kesho. Komesha. Mikono yako. Oya, Wakenya, mikono juu. Amushusha chini. Weka tena juu. Shule wa kiuno.
Excellence ZK, la fondation des MT. Parfumerie Stéphanie Napoulman.
Nakai, nakai, nakai.
Eric Mandala. Papa Benjamin Wenga.
Weka mkono mmoja baba. 1, 2, 3, 4.
Boss, Mama Dangote.
Makofi mazuri ya Diamond.
Haya, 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 Wakenya wenzangu, mumesikia submission ya baba ya mwisho. Sasa nataka niweke swali, wangapi wamepitisha Raila Amolo Odinga as a fifth president? As many as are those opinions say aye. As many as have that opinion say aye, aye. Hey, listen. Hey, I want to put the question. I want to put the question. I want to put the question. Nyamazeni, I will now put the question. I will now put the question. As many as are of the opinion that Raila Amolo Odinga is the fifth president, say aye. Say aye. Say aye. As many as of contrary opinion say nay. The ayes have it. The ayes have it. The ayes have it. Mumesalimiwa na Gideon Moi wa Kano.
Haya, asanteni. Babu kuja salimia dakika. Aya, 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 aya. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo hai, wamama mwe, wa Kenya, Raila has done his part. It is now your turn to do your part. It is your turn to turn Raila Amolo Odinga from a civilian into a commander-in-chief. It is your turn to turn Raila Amolo Odinga into a commander-in-chief of the defense forces, into a commander-in-chief of the armed forces, and into a commander-in-chief of the unarmed citizens. Asanteni, tarehe 9 mwezi wa 8, Raila ataenda Kibera.
Atapiga kura yake Kibera, alafu anaenda State House. Kisha Ruto atapiga kura Sugoi, kisha anarudi nyumbani. Sabina Chege iko wapi?
Niombe tupeane njia safi sasa, sote tupeane nafasi, tupeane nafasi,
Vijana fire! Vijana fire! Asanteni sana.
Shainaka shainaka, ngorongoro, ngururi ngururi, Baba the Fifth, na inawezekana.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Leo ni leo, Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo, Inawezekana.
Kenya mpya inawezekana.
Leo ni leo, inawezekana.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi, Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo. Umoja wewe. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Mama ni muongo. Ni muongo.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi,
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu, amani na uhuru, na raha tupate na ustawi.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo.
Shainaka shainaka, ngorongoro, ngururi ngururi, Baba the Fifth, na inawezekana.
Haya, twende, inawezekana. Mikono juu, mikono juu.
Inawezekana.
Leo ni leo, twende.
Na inawezekana.
Inawezekana.
Ati nini? Leo ni leo.
Inawezekana.
Ya leo. Ya leo ni leo.
Inawezekana.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, na raha tupate na ustawi.
Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni
Lero, lero ni lero.
Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Olanga mukamba nukube. Olanga mukamba nukube. Umoja wewe. Nukube. Nukube. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Mama. Ni muongo. Ni muongo.
Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.